Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Habari ndugu zangu, natumaini kwamba mpo sawa. Mimi niko sawa kama unavyoniona, yani mjini huku, mjini kuna kazi sana. Yani huku mjini kwetu huku tulipo, usikonde, usinenepe, watu watayaongea tu. Lakini all in all, hapa katikati tumeweza kuwaona wasanii kama wawili watatu hivi wameweza kubadilika kimuonekano, lakini nitakayemzungumzia leo atakuwa ni Zuchu. Wanamwita Zuchu Zuhura Kiboko. Malizia we mwenyewe bwana. It's a girl here Zuchu, na leo naenda kudondoshia hii story. Zuchu bwana, tangia alivyoweza kujifungua, kwanza dada sasa hivi ka grow. Jamani, kuna watu wakitoka kujifungua yo, hey, pua inakuwa nene kama mdomo wa nanili ule mdomo wa nani wa tembo. Lakini dada yetu bwana, uzazi umempenda mashallah, mtoto kang'ara, mtoto yuko gold gold. Bwana, unaambiwa Zuchu muonekano wake baada ya kujifungua kapendeza sana. Watu walikuwa wanamsema oh, Wakizanzibari hajajaliwa sijui ni nani nani. Jamani, he, tuzae tu na sio kama kuzaa basi tutafute hela. Dada yetu sasa hivi ukimwangalia juu mpaka chini, mashallah, walikuwa wanasema oh, Zuchu kapigwa pasi. Hebu muangalie sasa hivi Zuchu, Mtazame kwenye hii video dada akitembea vitu vinatikisa tikisa. Maana kuna kipindi watu walikuwa wanamlinganisha kati ya Zuchu na ex zake, like kama design fulani hivi anasema 10 over 10 haijakaa sawa, lakini sasa hivi kama alivyojisemea yeye kwamba 10 over 10, sasa ile 10 over 10 yenyewe ndio hii hapa. Muonekano wake jamani, tangia alivyoweza kujifungua Zuchu umekuwa mzuri mno, mashallah. Na kingine ambacho watu wameweza kukizungumzia nikikuchambulia za ndani ndani, unaambiwa dada yule ana nyota. Ehe, unaambiwa mjini nyota. Sura hata utaenda kuitengeneza huko surgery, ukaeka pua ukaeka huku, masikio ukaeka huku, lakini dada nyota mjini. Dada yetu bwana kakubalika, sio nje ya nchi mpaka ndani ya nchi. Unajua napo sometimes ukishakuwa mzazi afu ukaona watu wanakuja nyumbani kwako kwa upendo, wanakutunza, unajua sio mchezo eh. Ehe, unaambiwa bwana Zuchu sasa hivi kama ndo nyota, basi nyota imezidi kung'aa. Dada yule anapendwa sio na wakwe, ehe, sio na mawifi wala sio na marafiki. Pengine labda ndo inamfanya Zuchu aweze kunawiri zaidi kwa sababu anaishi maisha yake bila stress. Hizo ni za chini chini tu nakupa, lakini watu tunachokisubiri kuweza kuona tu hiyo sura ya mtoto wa Zuchu itafanana na nani? Na Chibu, na Zuchu au na Sandra au na Esma? Hizo ni comment tu za watu. Basi mi naomba niishie hapo, tukutane tena next time muda na wakati kama huu, lakini drop your comment hapo, unauzungumziaje muonekano mpya kabisa wa Zuchu ambao sasa hivi anao mashallah. Kama tulivyoweza kuona zamani Nandy alikuwa mpigwa pasi, lakini baada ya kujipata amekuwa sio mpigwa pasi tena, amekuwa kiazi fulani hivi kimetotatota. Nisiongee sana, make sure na drop your comment kuzungumzia na maswala ambayo tumeweza kuyazungumza hapa. See you next time and bye bye.